E bana, banta tu banta na mwaka mpya tumeuanza vizuri, au sio? Na leo tupo pande fulani hivi tunapiga story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mitandaoni baada ya Harmonize na Diamond. Kuna vitu ambavyo vinaendelea na baadhi ya nyimbo ambazo zinatoka ikiwemo Ushamba na ngoma kadha wa kadha zinaonekana wazi kwamba ni vijembe baina ya pande mbili. Sasa leo tupo pande fulani tunapiga story na wana kuzungumzia jinsi ya ama juu ya hili swala linaendaje, ama mashabiki linawaathiri vipi, ama mashabiki wana comment gani? Tunapiga story na wana stay na sisi, au sio? E bana, mambo vipi?
Baridi blood.
Issue ni aje?
Sana tu.
Kuna kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii baina ya Harmonize na Diamond katika ngoma zao zinaonekana wazi kwamba ni vijembe ambavyo vinaendelea. Harmonize nyuma katika ngoma ya Ushamba alizungumzia swala la Diamond na alimweka Diamond feki katika ngoma yake na kwamba kusema Simba sijui hana meno. Ile hii issue nyie kama mashabiki imekaaje na unaizungumziaje?
Mimi kwa upande wa Harmonize kufanya hiki anachokifanya kwa sasa hivi sikishangai, kwa sababu Chibu yote kashapitia. Kwa sababu kabla ya hivi Nasibu Abdul alishafanya nyuma. Kwa hiyo na mpaka sasa anaendelea kufanya. Sasa hizi tupo katika sanaa muziki ambao wa kibiashara. Kwa hiyo anafanya vile ili kutrend katika mtandao. Ila ninapomzungumzia mtu kama Harmonize, afu ninapomzungumzia mtu Diamond Platnumz ni vitu viwili tofauti, kwa sababu level ambazo alizofika Diamond Platnumz, Harmonize ndo anakuja, yani anataka azifikie level hizo. Kwa hiyo hii kumdisi mtu ambao aliompita mafanikio, aliompita kwa kila kitu sio dhambi.
Lakini Harmonize yeye ndo anasema namba moja kwa sasa hivi Tanzania ndio msanii namba moja. Wewe unaizungumziaje issue?
Namba moja Diamond Platnumz, sio kwa kituzo, sio kwa msanii bora, sio kwa video, yani namba moja Diamond Platnumz.
Sio.
Namba moja Diamond Platnumz. Yeye hata nafasi ya pili bado ashiki.
Kwa nyie mashabiki inawaathiri vipi issue ya maugomvi? Maana kuna Konde Gang, kuna Team Diamond au WCB na kuna Team Konde Gang. Hii mashabiki imekaaje na inawaathiri vipi?
Kwa sisi mtaani kwetu huwezi kumkuta mtu anakaa labda anagombana kuhusu Harmonize, lakini sasa hivi mtaani kwetu unaweza kuona labda mtu anagombana kuhusu Chibu, kwa sababu Harmonize mimi sioni kitu ambacho akafanya akanitisha. Mimi naona anafanya simple. Simple anafanya.
Good good bro. Okay, bado tunapiga story mbili tatu na wana na sasa hivi tuna inakuwaje?
Sana tu.
Issues zinasemaje?
Ah, fresh.
Bana, kuna kitu kidogo tunataka tubonge hapa. Hii issue ya Diamond na Harmonize kwenye mitandao ama nyimbo vijembe vinavyoendelea kwenye mitandao, sijui umeisikia?
Nasikia sikia.
Kuna koti fulani ambayo Harmonize ameisema katika baadhi ya ngoma zake ikiwemo ile ngoma ambayo anasema kwamba anasema tajiri kalagaze halina meno lisimba zee sijui kila demo lazima litangaze, na Diamond pia akaja kusema katika ngoma ya Shusha huku kwamba wanataka hizi chocho wanazopia hizi chocho hawezi kupita. Hii kitu imekaaje kiupande wenu shabiki, na wewe kama wewe unaizungumziaje?
Yani hapo wenyewe si nisemaje, kutokana wote wameimbana, yule kamwimba mwenzie na yule naye kamwimba mwenzake.
Kuna ngoma hii mpya Wapo hii, umeisikia?
Wapo.
Ya Harmonize.
Ah, bado sijaisikia.
Hujasikia?
Eh.
Pia kuna ngoma ile Bado Sana Diamond.
Bado sana nimeisikia.
Kuna kipengele anasema kwamba mjomba Chumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti.
Eh.
Wewe unavyoiona ile issue yani imemlenga Harmonize yani kindakindaki, yani ile direct Harmonize ama ameimba tu ili mradi kama mashairi mengine?
Hapana, ile ikamlenga ni kabisa.
Harmonize. Na wewe kama wewe imekaaje kwa upande wako?
Mimi bwana, mimi nasikiliza tu kutoka na wao, ndio naimba wao, mimi nasikiliza tu bwana, huyu kamwimba huyu sawa.
Harmonize anasema yeye ndo namba moja kwa sasa hivi, yani East Africa yeye ndo namba moja.
Ah, bwana yule Mondi na Harmonize, Mondi atabaki kuwa Mondi.
Yeah.
Unajua Harmonize atabaki kuwa Harmonize.
Okay. Tunamkamata mwana mmoja hapa tunapiga naye story. Mambo vipi sasa?
Safi.
Mzima?
Poa.
Bwana, tunataka tubonge kidogo. Katika ngoma Harmonize ana mdisi Diamond kama ngoma ya Ushamba ile anasema kwamba tajiri kalagazi alina meno lisimbazee, na Diamond pia huko anakuja kujibu. Hii imekaje?
Harmonize kakosea.
Kosea. Na
Kwa sababu Harmonize katolewa na Diamond. Umeonewa na mwenyewe alikiri akasema kwamba Diamond ndio kila kitu. Umeona, ndio alimtoa kimaisha. Kwa hiyo mtu aliyekutoa kimaisha inapaswa umheshimu hata kama mmetofautiana, umeona, kibiashara, kikazi, ndio kakutoa kimaisha, inapaswa umheshimu.
Kuna ngoma hii mpya Harmonize inaitwa Wapo, sijui umeisikia?
Ndio.
Kuna mstari mmoja anasema kwamba baba na mama sijui ni nguzo ya familia, unatakiwa umheshimu baba na mama, sio na base sehemu moja kwamba mmoja mzazi mwingine anacheka mwingine analia. Hii mistari kiupande wako unaona imemgusa kabisa, yani direct Diamond ama ameimba tu?
Mimi nadhani kaimba tu, yani tusiwe tuna nakili mistari ya msanii kila akiwa anaongea. Nayo hiyo pia naweza nikamtetea. So kila kitu mtu anachokisema, yani mtu anasema hivi basi kwa sababu wamekorofishana, sisi Waswahili tunaanza kutunga tunga maneno ya uchonganishi. Hajamtaja jina.
Diamond kuna mstari anasema kwamba mjomba Chumali kachinja mang'ombe, amzidi kwa kiti, sijui cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye mziki kwamba ilikuwa inaonekana dhahiri kwamba amemlenga Diamond, ana Harmonize, sorry, Harmonize alipoenda kwao aliweza kuchinja ng'ombe na akasema kwa wengine wakasema kwamba ni kafara nini na vitu kama hivyo. Hii pia unaona alivyokuja kujibu pia na makosa ama imekaje kiupande wako?
Mimi naweza kusema kuna uchonganishi kati ya sisi binadamu, tunaleta uchonganishi kwa sababu hatuwezi tukamlenga moja kwa moja Harmonize, yani amekosea, au Diamond maneno aliongea kamchoma Harmonize. Umeona wao wametoa nyimbo kama sanaa. Umeona? Na kama wametoa nyimbo kama sanaa wanatuelimisha sisi. Sasa sisi ndo sisi binadamu ndo tunafafanua vibaya. Umeona? Tunaleta leta chokochoko, fugusu fugusu ambazo hazina kichwa wala miguu. Umeona? Kwa hiyo tunaweza tukasema kitu fulani fulani, lakini ile ni sanaa, ile ni music, ile ni kiburudisho. Mimi siko upande wa Harmonize, siko upande wa Diamond, ila Harmonize napaswa amheshimu Diamond kwa sababu Diamond ndo alimtoa kimaisha.
Okay, sasa hivi Harmonize anasema yeye ndio msanii East Africa, namba moja East Africa.
Hapana.
Kwa nini? Anasema kwamba yeye ndio.
Tu, yani anisamehe.
Okay, I think umepata kumsikia mwanadada anachosema na bado tunaendelea kubonga na watu tupate majibu. Mambo mzima?
Poa. Wa afya.
Sasa unaogopa nini? Mimi nataka tubonge kidogo tu.
Haya, usijali.
Kuna issue inaendelea mitandaoni kati ya Harmonize na Diamond. Inasemekana kwamba hizi ngoma wanazotoa mara ushamba, mara hii bado sana, ni vijembe ambavyo wanarushiana. Hii kiupande wako imekaaje?
Kiupande wangu naona ni kama haijakaa poa kwa sababu huwezi kujua kati ya Diamond na Harmonize ni wanaimba vitu gani. Kwa sababu Harmonize akiwa anaimba labda anamaanisha kitu fulani kwa mtu fulani, au Mondi akiwa anaimba anamaanisha kitu chake. Ila sisi mashabiki ambao tunawaona kaka zetu Diamond na Harmonize,
Harmonize inaonekana ndio alianza kwamba katika ile ngoma kumweka Diamond feki katika video ya ushamba, na watu wakazua maswali mengi, kwa nini alimtafuta pacha aliyefanana na Diamond na kusema kwamba halina meno lisimbazee. Hii kiupande wako unaionaje?
kiupande wangu mimi naona sio sawa, kwa sababu haiwezekani amtafute mtu ambaye kafanana na Mondi. Kwa nini asimtafute mtu mwingine ambaye hajafanana na Mondi? Na ndio maana nikaongelea kwa sisi mashabiki huwa tuna labda yeye Mondi mwenyewe hajachukulia sana ile kwa kuona Harmonize labda ni mtu ambaye wana mabifu au no. Lakini kwa sisi mashabiki tulivyoona yule mtu ambaye nani Harmonize kamweka kufanana na Diamond, kwa sababu sisi mashabiki wa Diamond hatutokubali. Kwa nini Harmonize amchukue mtu ambaye kafanana na Diamond?
Harmonize sasa hivi anasema ndio msanii wa kwanza East Africa. Ni kweli?
So kweli, kwa sababu Diamond ndo msanii ambaye wa kwanza ambaye anawakilisha Tanzania yetu, ni ambaye anaitangaza Tanzania nje ya nchi, Uganda, Kenya na sehemu zingine South Africa, ni Diamond.
Kwa nini? Asante sana.
Shukrani.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Issue ni aje?
Fresh tu.
Bana, tunataka tubonge kidogo.
Haina shida.
Kuna issue inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond na Harmonize kwenye hizi ngoma ambazo wanatoa, mara ushamba, mara shusha, bado sana, mara wapo. Inasemekana kwamba ni vijembe ambavyo wanarushiana baina ya Harmonize na Diamond. Hiki upande wenu nyie mashabiki imekaaje na inawaathiri vipi?
Naweza nikasema kwa sisi washabiki nyimbo zao wanazozitoa sisi tunazipokea na tunazisikiliza. Ila kwa kikubwa naweza nikasema kama vile vinatoleana vijembe kutokana na nyimbo iliyotoka mwanzo, kuwepo Harmonize alitoa nyimbo ya Ushamba ikamgusa Diamond.
Ya ushamba.
Na washabiki kama sisi tupo na tukaonekana ile nyimbo imeshabikia sana kwenye kumdisi Diamond. Diamond naye kwa uwezo wake na aliyefikia, na mimi nilizani kwa brand yake kubwa, afu so mtu wa kuleta kama mazingira kama pale asingebishana naye. Ila nyimbo alizozitoa naye Diamond kwa muda huu hapa, afu inaonyesha amekuja kuziba lile
Ako Diamond ana sifa.
Sifa nyingi, na isitoshe ni mtu wa kujitamba, isitoshe kama dada zetu anavyowatumia vibaya, so ni kama sio shabiki zake, na kama anatudhalilisha, yani tunaona kama anatudharau hata ndugu zake wa nje tupo nje. Anatufundisha nini kama yeye msanii mkubwa anamfikia vile, leo yupo na huyu, kesho yupo na huyu. Hata ayo nadhani Harmonize hajakosea kumwambia akila demu lazima atangaze. Hiyo imemfika kweli na imemuuma.
Bana, I think umepata kusikiliza maoni kupitia kwa mashabiki tuliopita nao leo, na nataka nikuwekee kidogo baadhi ya ngoma ama maneno ambayo yameleta maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hizo ngoma ambazo walitoa Harmonize na Diamond. Tuliona katika ngoma ya Ushamba Harmonize alisema kwamba tajiri kalagaze alina meno lisimba zee, lakini pia tukaona katika ngoma ya Shusha kwamba hawaondoki, yani yule muda ambao wanautaka hawaondoki hata kama wana gari, yani kwamba bado anakesha. Lakini pia tukaona katika bado sana mjomba Mchumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti wapo. Pia tukaona amejibu kwamba anasema kwamba yeye kibonge mchawi, wanamuita kibonge mchawi, wanataka aongee tu alafu waseme kwamba hana adabu, waseme kwamba ana disrespect, au sio? Hayo ndio moja kati ya maoni ambao wametoa mashabiki. Sasa wewe una maoni gani? Drop comment yako kupitia akaunti yetu ya YouTube Bongo Trendy TV, lakini pia tufuate katika akaunti yetu ya Instagram Bongo Trendy TV. Mimi naitwa Wahid Boy. Unaweza kucheck katika akaunti yangu ya Instagram wahidboy_55. Sina la ziada. See you next time. Bye bye.